Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ghurril mayamin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammimhu bil khairi ya Fattahu ya Alimu wa bika nasta'inu. Wa ba'du. Kumshukuru Mwenyezi Mungu ni jambo muhimu na kumtakia ziada za rahma mtume wetu Muhammad ni muhimu, lakini kujuliana hali pia ni muhimu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Watukufu wa Islam, kama ilivyotangulizwa masemezo ya MC kuwa anayesimama ni kijana wenu, na kule Unyagatwani, mimi Mnyagatwa, kuna utaratibu kinapoandaliwa chakula, ukiwa unakula na mkubwa, mkiandaliwa kwa pamoja, hairuhusiwi wewe mgeni ukaanza kula pasina mwenyeji, na ndio usulubu uliotumika hapa. Nikushukuru mzee wangu Sheikh Mamba kwa baraka zako. Mwenyezi Mungu ajalie ulimi wangu niyaseme yale yote yanayohusiana na ilmu. Ukisoma kitabu Haqaiqu ani Tasawufi cha mwanazuoni Abdul Qadir Isa rahmatullahi alaihi, mwanzoni katika kueleza zile istishqaq za ilmu tasawufi, amenukuu maneno, amesema mwanazuoni, qala ash-shaykh al-islam Zakaria al-Ansari rahmatullahi alayhi, at-tasawwufu ilmun tu'rafu bihi ahwalu tazkiyati an-nufusi wa tasfiyatu al-akhlaqi wa taghmiru adh-dhahiri wal-batin linaila as-sa'adati al-abadiyati. Hii ndio ilmu ya tasawuf. Tasawuf ni nini? Tasawuf ni ilmu yenye kufahamikwa ilmu hiyo hali za utakashaji wa nafsi ambazo ndani mwake kuna kitu kinaitwa tasfiyatul akhlaqi, kuwa na tabia supa. Hizi tabia supa ndiyo tabia za Mtume Muhammad, na ndizo sisi tumechukua kwake na kwa hao walioishi na Mtume Muhammad. Kwa maneno haya na udhaifu wa ilmu yangu, ukiangalia katika Surat Fatir 32, Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, thumma awrathna alkitaba alladhina min qablihim faminhum dhalimun linafsihi Wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati qiraa, wa minhum sabaqu bil khairati qiraa biidhnillahi wa huwa fadlul kabir. Al-aya. Tabia njema ipo katika sehemu kuu tatu ndani ya aya hii. Faminhum dhalimun li nafsihi. Ukisoma tafsir Al-Karim Ar-Rahmani fi Kalami Al-Mannani ya Imamu Sa'di rahmatullahi alayhi, katika maelezo ya aya hii akasema faminhum dhalimun li nafsihi, bimaana almaasi duna alkufri. Ma tasawuf? At-tasawuf ilmun tu'rafu bihi ahwalu tazkiyati an-nufusi wa tasfiyatu al-akhlaqi. Tabia zinapatikaniwa hapa. Faminhum dhalimun li nafsi, kuna watu ambao kwamba wanazidhulumu nafsi zao, kwa maana ibada zao zimekuwa ngumu, wao wenyewe wanajidhulumu. Wa minhum muqtasid, na wapo wale ambao kwamba muqtasirun ala ma yajibu alayhi, mtu amejiwekea utaratibu swala zake za kudownload, akiswali Ijumaa hii jibizi na katika mpaka Ijumaa ijayo. Matasawuf, at-tasawuf ilmun tu'rafu bihi ahwalu tazkiyati an-nufusi wa tasfiyatu al-akhlaqi. Wa minhum sabiqun bil khairati wa minhum sabaqun bil khairati, na wapo wale ambao kwamba wenye kupambana katika kheri na kushindana katika kheri. Wanazuoni wakaeleza kuna jitihada humo ndani, kuna sala za faradhi ndani mwake, kuna sala za sunna na kukithirisha katika kufanya kheri. Vipi mtu wa tasawufu leo hii akimaliza salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, inatafutwa simu? Umetoka katika tasawufu. Tasawufu inakutaka uleleke. Qur'ani ikisomwa mtu anatoa simu anaanza kuchati. Matasawuf, at-tasawuf ilmun tu'rafu bihi ahwalu tazkiyati nufusi wa tasfiyatul akhlaqi, kuwa na tabia nzuri ili usifiwe na watu kwa uzuri. Leo kuna wimbi kubwa, Sheikh Mamba, Sheikh Singa na mashekhe wengine tuliokuwa hapa, kuna wimbi kubwa vijana kukosa ilmu nahwi na sarf. Ushahidi, Kariakoo pale kuna duka maarufu linauza vitabu. Leo vijana wanaenda kuwaomba watu wa maktaba zote zile za pale, iwe maktaba Bukhari, iwe Abu Suhail, iwe Ibn Hazmi, wanapeleka maombi ya kuomba mijalladati yote iwekwe fatha na kasra, kwa sababu wao hawajui kusoma. Sisi watu wa leo, ili tuishi na Mtume Muhammad, tuwe na tabia njema, tuipende ilmu na tuwaheshimu watu wa ilmu. Hapo ndo tutafanikiwa. Ukipenda ilmu na ukiwaheshimu watu wa ilmu utafanikiwa. Leo tunatwalii, tumevaa vipensi vijana wenzangu, tumetoka katika tasawuf. Leo tunatwalia, tuna udhu, ndo unasoma ilmu ya wanazuoni wakubwa hao. Umetoka katika tasawuf.
Tasawuf inataka uleleke. Wa minhum sabiqun bil khairat, na sisi tupo watu wa tariqa, kheri zenyewe katika kusoma ilmu. Haikutokea. Nyinyi mashekhe huku mashahidi mmenitangulia katika ilmu, haijawahi kutokea na haitatokea mtu akaja akakwambia nimesoma mwenyewe kitabu cha Imam Suyuti na kitabu cha Imam Nawawi. Haijawahi kutokea. Wazee wale waliitendea kazi ilmu. Mtu akigusa kitabu anaanza na bismillahi. Sisi watu wa leo tupo hivyo. Turudini katika tasawuf, tutafute walezi wenye kutulea katika tasawuf. Ilmu wala haitakuwa ngumu kwako. At-tasawuf ilmun tu'rafu bihi ahwalu tazkiyati nufusi wa tasfiyatu al-akhlaqi. Ili tumfate Mtume Muhammad, turudi kwake, tuishi kwake, tukae kwake. La kwetu likizidia tukimbilie kule. Sisi tunakimbilia wapi ikiwa mashehe zetu hatuwataki? Eti kwa sababu ulifanikiwa katika kitu fulani ukaona shekhe wako hana maana, wewe ndo mwenye maana. Ilmu inapotea. Na atakayekuja kuulizwa hakuna mwingine isipokuwa sisi tuliokaa Itebo huku, kulia kwangu na kushoto kwangu. Vipi tunawalea na tunawasaidia vijana wenzangu kama mimi tusiokuwa na ilmu? Vijana wenzangu, tasawuf inatufundisha tuishi katika mazingira ya kumpenda yule ambaye anakupa ilmu. Hapo ndiyo utapata njia ya kufanikiwa. Lakini yule anayekupa ilmu ukaona wewe hafai na wala hana faida kwako, ndiyo utakuwa kama hao watu fulani ambao kwamba kila jambo ikiwa la mwanazuoni wa mtu wa tarika alaihi lana, lakini likiwa upande mwingine rahmatullahi alaihi. Hii si ilmu, itakuwa ni zugaring. Tunazuga, si ilmu. Ili iweze kuwa ilmu kusiwe na zugaring nyingi, basi tushikamane na ilmu na tuwe watu wa ilmu na tupewe misingi ya kiilmu. At-tasawuf ilmun tu'rafu bihi ahwalu tazkiyati an-nufusi wa tasfiyatu al-akhlaqi. Hadha, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Sheikh Abubakar Njati, umetukumbusha na wengine umetufundisha kabisa, tulikuwa tujui, na wale ambao walikuwa wanajua umewakumbusha. Mashallah, Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Tuendelee kushirikiana na wewe mashallah mpaka mwisho pale alipokadiria Allah. Ndio iwe mwisho, basi iwe mwisho katika wema.